Yohana 6 angalia mstari wa 51. Biblia inasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hiki ndiyo chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula mana jangwani wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Sasa unajiuliza, mimi nitampata Yesu wapi nikamle? Kuna njia mbili zitakazo kusaidia kukutana na Yesu. Njia ya kwanza ni kumtafuta kwa bidii. Alisema, nanyi mtakwenda na kunitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nitaonekana kwenu. Kila Yesu anapoonekana kwako, atajifunua na bila shaka atakupa mkate wa uzima ule. Hiyo ni njia ya kwanza, mtafute kwa bidii. Katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo njia ya kwanza itakayokusaidia kukutana na Yesu ili umle upate uzima wa milele ni kumtafuta kwa bidii, maana imeandikwa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Lakini njia ya pili itakayokusaidia wewe kukutana na Yesu ili umle upate uzima wa milele ni kwa kuzishika amri zake. Yohana sura ya 14 angalia mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa hilo neno chorea mstari, na kujidhihirisha kwake. Fumbo la imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo linafumbuliwa kwa mtu ampendaye kuzishika amri zake. Huyo ndio Yesu amesema atapendwa na Baba, naye atampenda na kujifunua kwake. Yesu anapokupenda kwa sababu umezishika amri zake na akaamua kujifunua, anajifunua kwako kwa kukupa wewe mwili wake uule ili upate uzima wa milele. Sema amen, haleluya. Sasa unayo kazi ya kumtafuta kwa bidii, sio kwa aina hii ya maisha ya kizembe mpaka upigiwe simu ndo uje ibadani.